لا إله إلا الله.
Na watu yuwaishi nao vipi, kwa sababu huenda yale ambayo yuwafanyiwa yeye Mwenyezi Mungu yuwamlipa, amemletea mtu mwingine amfanyie kitu kama kile. Na ndio tukatangulia kusema kabla ya kwenda peponi na kabla ya kwenda motoni, mambo mengine hapa duniani kwa mwanadamu huwa yajiregelea yale kwa yale, yale uliyoyafanya zamani yajiregelea leo katika maisha yako. Hapa ndugu zangu, niwakumbushe maneno ya Abu Darda. Baadhi ya ulama wamesema ni hadithu marfua, wengine wao wameifanya ni maukufi kwa Abu Darda. Ameipokea hadithi hii al-Imamu Ahmad ibn Hanbal katika kitabu chake Az-Zuhdi. Abu Darda yasema maneno haya, maneno maarufu, asema albirru la yabla wadhambu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Adhambu la yunsa, dhambi haisahauliki. Waweza ukafanya dhambi leo wewe ukasahau, waweza ukamtukana mtu leo wewe ukasahau, lakini uliyemtukana amesahau. Waweza ukafanya madhambi leo ukasahau, lakini yule uliyemfanyia dhambi Mola Jalla Jalaluhu amesahau. Adhambu la yunsa walbirru la yabla, na wema utakaoufanya wema wowote kwa Mwenyezi Mungu, wema ule hautooza, lazima utakwenda kuukuta. Wadayanu la yamutu, na Mola ambaye yuwalipa watu Mwenyezi Mungu hafi. Kisha Abu Darda akasema i'mal ma shi'ta, fanya lolote unalojisikia kulifanya hivi sasa, lakini ujue kama tadinu tudanu, yale ambayo wayafanya leo, kesho kutakuja mtu akufanyie wewe. Siku mtu yule akija akiwa yuwakufanyia, usijiulize mbona mambo yamekuwa hivi, mbona watu siku hizo wamebadilika, mbona watu hawana huruma. Ni kwa sababu wewe ulifanya, sasa kumefika kipindi wewe mwakufanyiwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake Madariju Dari Saada ana maneno ameyazungumza, asema tadhahara ash-shar'u wal-qadaru ala anna al-jazaa min jinsi al-amal. Asema tadhahara ash-shar'u wal-qadaru, qadari ya Mwenyezi Mungu na sheria ya Mwenyezi Mungu zaweka wazi ya kwamba kila mmoja hulipwa kulingamana na yale ambayo ameyafanya, yale ambayo kwamba wayafanya, aljazau min jinsi al-amal, yale ambayo kwamba wayafanya leo ndiyo hayo hayo ambayo kwamba utalipwa. Na ni kama ilivyokuja katika athari nyingine, kama tazra tahsud, namna unavyopanda unavyolima ndivyo namna unavyovuna. Haiwezekani ukapanda maharagwe kisha wakati wa kuvuna ukavuna pojo. Ukipanda maharagwe utavuna maharagwe, ukipanda pojo utavuna pojo. Basi namna hiyo hiyo mwanadamu asitarajie kwamba ataishi na watu vibaya kisha watu baadaye waishi na yeye vizuri. Namna unavyoishi leo na watu, namna unavyowafanyia watu, ndivyo namna watu watakavyokufanyia kulingamana na ayati na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Hii ndugu zangu ndio ile inayoitwa as-sunnatul ilahiyya. Hii ndiyo sunna, ndiyo mwendo ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuwekea sisi binadamu. Kila mmoja akae akijua aljazau min jinsi al-amal. Na ndio leo ndugu zangu mkisoma Qur'an mtakwenda kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha masala haya. Kuna mambo tele kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu huwalipa watu kulingana na vile vile wanavyofanya. Soma kwa mfano katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu awazungumza wanafiki, asema Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wanafiki wakikutana na waumini huambia wale waumini amanna, sisi ni waumini kama nyinyi. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wakiondoka wakienda wakiketi faragha na wanafiki wenzao, wale wanafiki huambia inna ma'akum, sisi jamaa tuko pamoja na nyinyi, hatuko pamoja na wale. Innama nahnu mustahziuna, sisi twawateza wale shere. Sasa angalia, kwa kuwa wao wawateza watu shere, Mwenyezi Mungu akawalipa kulingamana na kitendo chao cha shere. Mwenyezi Mungu akasema Allahu yastahzi'u bihim, Mwenyezi Mungu hamtezi shere mja, taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Lakini Mwenyezi Mungu atuonyesha ile mimbabil muqabala kama ilivyo katika balagha, kwamba ikiwa nyinyi mwafanya hivi, basi na Mwenyezi Mungu atawafanya hivyo hivyo mnavyofanya, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Soma katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu asema alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum. Wale wanafiki walikuwa wakiwatia aibu waumini, waumini ambao mtu ana kichache. Wakati mwingine Mtume alikuwa akiambia maswahaba toeni sadaka. Kuna mtu sadaka yake ni tende mbili, kuna mwingine sadaka yake ni pishi moja. Sasa wanafiki wakiondoka huenda wakaanza kuzungumza salala, basi pishi, basi tende moja, wawatia aibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hao wanafiki huwateza shere, fayaskharuna minhum, huwateza shere wale waumini. Malipo yao nini? Mwenyezi Mungu asema sakhira Allahu minhum, na Mwenyezi Mungu na yeye huwateza shere wale wanafiki. Yani kama ambavyo nyinyi mwawateza shere wale, basi na Mwenyezi Mungu huwateza nyinyi shere. Kwa sababu ndugu zangu, aljazau min jinsi al-amal, namna unavyofanya leo basi hakikisha na malipo ni hayo hayo. Angalia Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an katika masala ya hudud. Mwenyezi Mungu asema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah. Mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakatwe mkono, si kuuliwa kama namna leo yanavyofanyika, si kupigwa mawe wala kutiwa matairi. Mwizi mwanamume akiiba na mwizi mwanamke hukatwa mkono, hukatwa hichi kiungo hichi kikatolewa kabisa, akawa yuwatembea. Kwa nini akatwe mkono? Akiiba mara ya pili hukatwa mguu, sehemu ya kiwiko cha mguu kikatolewa. Akiiba mara ya tatu hukatwa mkono mwingine, kikatolewa hichi. Akiiba mara ya nne hukatwa mguu mwingine, kikatolewa kile mguu wa kutembelea. Akiiba mara ya tano ndio mahali pa ikhtilafu baina ulama, baina wanaosema wakati huo atauliwa, baina wanaosema kwamba masala ya kuuliwa yameni mansukha, atafanywa taaziri, ala ikhtilafi aqwalihim. Lakini shahidi yetu ndugu zangu, kwa nini mwizi akatwe mkono? Kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Mkono huu ambao ndio uliomfanya akaweza kuchukua kitu cha mtu ukatwe uondolewe. Kesho na kesho kutwa akiona kitu cha mtu akitaka kukichukua ajue kuwa huu mkono umekatwa kwa sababu nimechukua kitu cha mtu. Kwa sababu aljazau min jinsi al-amal, namna unavyofanya ndivyo unavyofaa kulipwa. Haya tunayoyaona leo, mtu akiiba kuku atafungwa miaka 20 shimo la tewa, na mtu akiiba mamilioni ya pesa atapewa ugavana na atapewa useneta, atapewa na uongozi. Hii si katika aljazau min jinsi al-amal. Aljazau min jinsi al-amal ni watu wakatwe mkono. Kisha muangalie ndugu zangu, kama kuna mtu ambaye angeliiba, tungelikuwa tukimwona mtu leo atembea hana mkono, twajua hey, ni kina fulani hawa, hawa ni kina fulani hawa. Kwa hivyo Uislamu ndugu zangu, ukiuangalia watu wekea wazi kwamba ili watu waishi vizuri lazima kuweko na aljazau min jinsi al-amal. Namna vile ambavyo wawafanyia watu leo ndivyo namna na wewe watakikaniwa ufanyiwe. Na ndio ukisoma kwenye Qur'an katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu asema hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kwa kuwa hapa duniani umefanya mazuri, kwa kuwa hapa duniani umejishughulisha na ibada, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa mazuri, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Kwa kuwa hapa duniani ulifanya mabaya, na Mwenyezi Mungu atakwenda kukulipa mabaya, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Usinywe pombe duniani ukatarajia kuingia peponi, wala usitarajie kwamba duniani wafanya taa kisha utakwenda kuingia motoni, kwa sababu yale unayoyafanya ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Huu ndiyo uslubi wa Qur'an. Mwangalie Saidina Abubakar wakati Mistah ibn Uthatha ambaye ni mtoto wa dadake alipomsingizia mama Aisha kuwa ni mzinifu, na Mistah ibn Uthatha alikuwa ni mtu maskini, amuita Saidina Abubakar mjomba tu, lakini maisha yake ni magumu. Ili maisha ya mwendeni mpaka Saidina Abubakar amnyoshe mkono. Yalipokuja masala ya kuwa mama Aisha amezini, Mistah ibn Uthatha ni katika waliokuwa wakitembea na kutangaza. Baada ya kupigwa hadi, Saidina Abubakar aliudhika, alikereka, yani huyu mtoto wa dadangu na ni mtu ambaye kila siku namnyoshea mkono, pia ni wa kumsingizia binti yangu kuwa amezini. Akakata mkono akawa hamsaidii. Na Mistah ni mtu ana familia, maisha yampeleka mbio. Soma Qur'ani katika Suratul Nur. Mwenyezi Mungu akamwambia Saidina Abubakar na kutuambia sote zile aya, wala ya'tali ulul fadli minkum, mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba wana fadhila Mwenyezi Mungu amewapa, Mwenyezi Mungu amewaruzuku, wasiache kuwasaidia wale ambao hawajiwezi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza maneno haya akasema, ala waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, sameheni, kwa sababu mkisamehe Mungu naye atawasamehe, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Leo ukimsamehe mtu hapa duniani kwa sababu amekukosea, ukimsamehe basi malipo yako ni kuwa Mungu na yeye atakusamehe wewe. Hiyo ndio Qur'ani, ndugu zangu watukufu wa Islam. Soma aya kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema wa aufu biahdi ufi biahdikum, nyinyi mtekelezeni ahadi zangu, mkinitekelezea aljazau min jinsi al-amal, na mimi nitawatekelezea ahadi zenu. Na aya mbalimbali ambazo kwamba ukiangalia utakwenda kuyaona masala haya. Angalia katika alhadithu alqudsi, katika masala ya dhikrullah, Mwenyezi Mungu asema man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhum. Hadithi imeanza ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni, au kama qala. Mwenyezi Mungu asema mimi niko pamoja na mja wangu wakati akinitaja. Sasa angalia aljazau min jinsi al-amal, unavyofanya ndivyo unavyolipwa. Ukimtaja Mwenyezi Mungu peke yako, umeketi peke yako ukasema subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu na yeye atakutaja wewe peke yake, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Wa in dhakarani fi mala'in, lakini ukiketi na watu kama mtaja Mwenyezi Mungu pamoja, mwasema Allah kwa pamoja, mwasema la ilaha illa Allah, mwasema hasbunallah kwa pamoja, Mwenyezi Mungu asema na yeye atakutaja fi mala'in khairin minhum, atakutaja kwenye kundi ambalo ni bora kuliko kundi lako, yani atakutaja mbele ya malaika. Ilikuwaje kule Mwenyezi Mungu amekutaja peke yake? Kwa sababu wewe umemtaja peke yako. Imekuwaje huku Mwenyezi Mungu amekutaja mbele ya malaika? Ni kwa sababu wewe umemtaja Mwenyezi Mungu mbele za watu. Kwa hivyo utaona ile aljazau min jinsi al-amal, Namna unavyofanya ndivyo namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyokufanyia. Leo ndugu zangu, angalia anayetafuta nusra ya Mwenyezi Mungu alipata kwa njia gani? Mwenyezi Mungu asema, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum, mkinusuru dini ya Mwenyezi Mungu basi na Mwenyezi Mungu na yeye atawanusuru nyinyi, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Na ukiangalia aya ambazo kwamba zina mfumo huu ni nyingi ndugu zangu Waislamu, ambazo zaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa mwanadamu kwa yale yale ambayo kwamba yuyafanya. Kwa mfano leo katika hadithi za Mtume, leo ukamwona mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtia huruma, awasikitikia watoto, awasikitikia wajane, awasikitikia wazee, awasikitikia marika zake. Mtu yule kwa kuwa yeye ni mtu ana huruma, asikitikia watu, na Mwenyezi Mungu humsikitikia yeye, kwa sababu Mtume ndiye anayesema irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, nyinyi wahurumieni walioko ardhini, kisha Mwenyezi Mungu yeye atawahurumia nyinyi. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye yuataka huruma ya Mwenyezi Mungu, ajilazimishe kuhurumia watu hapa ardhini, ataipata huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mtu leo ana matatizo, ataka matatizo yake yakidhiwe, wasaidie watu wengine kwenye matatizo yao, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Angalia hadithi ya Mtume, Mtume asema almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu, Muislamu ni ndugu ya Muislamu, asimdhulumu wala yakhdhuluhu, wala hamtoi nusurani. Kisha Mtume mbele ya hadithi akasema man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Ukisimama mwenzako ana dharura, ana shida, ukisimama wamsaidia shida yake iondoke, Mwenyezi Mungu yeye huwa yukusaidia wewe shida zako ziondoke, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Kisha mbele Mtume akasema waman satara musliman satarahu Allahu yawm al-qiyama. Ikiwa leo utamuona mwenzako yuwafanya dhambi, badala ya kuketi barazani ukamtangaza ukamzungumza, ukaona wacha ni mstiri, wacha ni mnasihi yeye peke yake, kisha ni mstiri, basi Mwenyezi Mungu kwa kuwa umemstiri mwenzako kwa kosa analolifanya, Mwenyezi Mungu na yeye atakustiri ya mambo yako. Kwa sababu ndugu zangu, aljazau min jinsi al-amal. Leo ndugu zangu, muangalieni yoyote ambaye ulimi wake ni mrefu kuzungumza ya watu. Mtu yoyote ambaye ulimi wake ameufungua, kila keti na watu fulani fulani fulani, kisha natija Mwenyezi Mungu huwaleta watu wakazizungumza aibu zake moja moja, mpaka wale ambao hawazijui wakazijua. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ulimi wake ameufungua kuzungumza maovu ya watu. Hii ndio as-sunnatul ilahiyya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika ardhi, na hadithi ni nyingi sana ambazo kwamba zaonyesha aljazau min jinsi al-amal, namna unavyofanya ndivyo namna Mwenyezi Mungu atakavyokulipa. Ndugu zangu Waislamu, tukizungumza haya twamaanisha kila mmoja katika sisi yale matendo anayowafanyia watu ajue ndiyo matendo ambayo yuwawaandaa watu wamfanyie yeye. Kwa hivyo khiari ni yako baina ya kufanyia watu mazuri ili watu wakufanyie wewe mazuri, au baina ya kuwafanyia watu ubaya kisha watu wakulipe wewe ubaya. Hauwezi leo ndugu zangu, katika maisha yako umeishi na jirani wamtukana, wamshambulia, wamkashifu, wamuudhi mchana na usiku, ila Mwenyezi Mungu kabla ya kufa kwako ataleta jirani mwingine kwa upande mwingine, atakutoa roho na wewe. Kwa sababu gani leo jirani huyu akutoa roho? Ni kwa sababu wewe ulipoishi na jirani fulani ulikuwa ukimtoa roho. Ndio aljazau min jinsi al-amal. Leo ndugu zangu, na hasa nikizungumza haya wakusudia mabarobaro, Ikiwa leo barobaro aona ya kwamba ufahari na uhodari ni kuchezea mabinti ya watu, ikiwa kijana yuaona huo ndio ufahari, yeni amewapanga kwa majina, leo amchezea huyu, kesho amchezea yule, kesho amchezea yule, kwa sababu tu yeye ni barobaro, kwa sababu tu wakati wa mruhusu, kwa sababu tu sura yake ni nzuri, kwa sababu yuwajua kujieleza, kwa sababu mwanamke ni dhaifu, akaona yuwayatumia haya, asione kwamba ni fakhri, ajue na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati ukifika na yeye atakuwa na mabinti, kutatokea mabarobaro mahodari wazuri ambao watautumia udhaifu wa mabinti zako watawachezea. Kipindi hicho usije ukawa tembea na bakora wamtafuta fulani waniharibia binti yangu. Kumbuka ya kwamba aljazau min jinsi al-amal, katika ubarobaro wako uliyafanya na leo ndio yale yale yajirejelea. Hii ndio sunnatul ilahia, na ndivyo utakavyoona leo ndugu zangu. Kuna watu ambao sasa ni wazee, katika ubarobaro wao walikuwa hawapishi. Angalia leo mabinti zao huchukuliwa bure. Huchukuliwa wachukuliwe bure ni kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwawalipa kwa yale walioyafanya katika ubarobaro. Leo ndugu zangu mabarobaro, kuna vijana ambao hawatibiki ila na wake za watu. Tulizungumza Ijumaa moja, kuna watu maradhi yao hata akimuona binti yuaenda wapi, enda skuli, enda madrasa, yuenda kazini, huwa si mzuri. Siku akishakufanyiwa sherehe, akishaolewa tayari ashakuwa ni mzuri. Sasa yuwatafuta kila mbinu amtie mkononi, wakati ambapo kwamba ana mumewe. Kwa hivyo na wale ambao waona kuwa fakhari yao ni kutembea na wake za watu ni sawa, lakini itakuja kutokea jambo, kutakuja tokea mtu hodari kama wewe atampita mke wako. Ule uchungu ambao utausikia wakati huo, jua ndiyo uchungu ambao yule mwenzako alikuwa akiusikia wakati ule. Chukua mfano huu ndugu zangu. Mtume alayhi salam ameketi na maswahaba, amekuja barobaro. Barobaro amwambia Mtume, ya Rasulullah, ana uhibbu zina, mimi napenda kuzini. Yani masala ya kunywa pombe staki, lakini masala yote zinaa tu mimi napenda, na napenda unipe ruhusa katika ahkami zote. Masala ya uzinifu tu nipe ruhusa, mimi nikijisikia kutembea na binti ya mtu, mke wa mtu, mimi nitembee naye. Masahaba walio kando kando wakaruka, subhanallah, subhanallah, yani huyu ataka aomba ruhusa ya kuzini. Mtume akamwambia mwacheni. Kisha Mtume akawa amuuliza maswali, na maswali haya ndio ambayo naomba mimi na wewe tujiulize. Mtume akawa amuuliza yule barobaro, atuhibbuhu li ummika? Akija mtu kando, mtu kutoka huko akawa yuwazini na mamako, wewe utajisikia vipi? Utafurahia? Yule kijana akamwambia, la ya siko tayari ya Rasulullah, mtu atembee na mamangu, lau nitamshika itakuwa ni kadhaa kadhaa. Mtume akamwambia, basi na yule unayetembea naye awezekana akawa ni mamake mtu. Kwa nini wewe mamako hutaki aziniwe, lakini mamake mtu wewe wataka kumzini? Mtume akamuuliza, atuhibbuhu li ukhtika, wapenda mtu aje amzini dadako? Akamwambia sitaki ya Rasulullah. Mtume akamwambia, basi ujue na yule ambaye wataka kuzini naye ni dadake mtu. Hasa akawa Mtume amuuliza, atuhibbuhu libnatika, wapenda aje mtu azini na binti yako? Amwambia siko tayari. Mtume amwambia, na yule unayezini naye kwani alimea tu kwenye gogo la mtende? Si ni mtu alizaliwa ana baba ana mama? Kwa hivyo kama ambavyo wewe utaona uchungu mtu akizini na binti yako, ndivyo namna yule mzazi mwingine anavyoona uchungu wewe ukizini na binti yake. Kisha Mtume akamwekea mkono kwenye kifua akasema, Allahumma tahhir qalbahu minan nifaq wa hassin farjahu min alfawahish, uhifadhi moyo wake asiwe mnafiki, ihifadhi tupo yake asifanye machafu. Yule kijana akatoka, alikuja kwa Mtume yuwapenda kuzini, ameondoka mbele ya Mtume hataki tena kuzini, ameichukia zina.
Kwa hivyo ndugu zangu, aljazau min jinsi al-amal, namna unavyofanya hakikisha ya kuwa ndivyo namna utakavyofanyiwa baadaye. Yale ambayo utafanyiwa baadaye, usije ukaona kuwa watu hawana adabu, usije ukaona kijana ambaye leo amemkata mzazi wake, kijana ambaye leo ameteta na babake, ameteta na mamake, yuwawatukana, yuwawadharau, yuwawapiga, yuwawafanyia makruhu, hataki kuwasaidia, hataki kuwaangalia, asione kwamba hisabu imekwisha. La, la, haishi. Aljazau min jinsi al-amal, maadamu wazaa na wewe utakuja kufika kipindi wawataka watoto wakunyoshe mkono, na kipindi hicho kila mtoto ana 40 zake na 50 zake. Wakati huo usije ukasema ulimwengu siku hizi umeharibika, watoto hawaangalii wazazi. Kumbuka wewe wakati ule mzazi wako ulimuamiliana naye vipi, ulimfanyia nini? Kwa nini wewe leo umwepuke mzazi wako, kisha wakati wako wewe una lazima watoto wako wakuunge? Malaika wewe? Ndugu zangu Waislamu, aljazau min jinsi al-amal. Namalizia na maneno ya Imamu Shafi'i. Maneno ya Imamu Shafi'i, maneno muhimu sana, aliposema ifu ta'iffa nisaukum fil mahrami watajannabu ma la yaliqu bimuslimin man yazni fi baitin bi alfai dirhamin yuzna fi baitihi bighairi dirhami man yazni yuzna bihi walau bijidarihi in kunta ya hadha labiban fafahami. Mpaka mwisho wa abiyati asema ifu, nyinyi jichungeni na maasiya, jichungeni na mabinti za watu, jichungeni na wake za watu. Taifa nisaukum fil mahrami, ndio wanawake wenu watajichunga. Kwa hivyo unavyojichunga wewe ndio wamfanya mkeo ajichunge. Watajannabu ma la yaliqu bimuslimin, epukeni mambo ambayo si mazuri kwa Muislamu. Man yazni fi baitin bi alfai dirhamin, mtu akienda kwenye nyumba akimtoa binti ya mtu akimpa dirhamu 2000 akizini naye, Al-Imamu Shafi'i wasema yuzna fi baitihi bighairi dirhami, nyumbani kwako binti atatolewa ataziniwa bure. Kwa hivyo angalau yule ulimpa 2000, huyo wako ataziniwa kisha ataambiwa shukran, ahsanta, Mungu akubariki. Ulisikia Mungu atakubariki kwenye uzinifu, Mungu akubariki, shukran. Yuwaondoka shilingi hakupewa, lakini walipizwa kwa sababu wewe ulizini ukatoa shilingi 2000, wako yuwaziniwa yuwapewa shukran. Man yazni yuzna bihi walau bijidarihi, atakayezini, Alimamu Shafi'i wasema kutaziniwa hata kama ni ukutani. Wewe uko nyumbani, watakuja watu kwenye ukuta wako kwa nje wazini, yani walipizwa tu. In kunta ya hadha labiban fafahami. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja katika sisi akae akijua, na ndio hutuba yetu ya leo, aljazau min jinsi al-amal, yale unaoyafanya leo wakati ambapo hali yako ni mzuri, ujue kuna kipindi utadhoofika, utarudi chini, atakuja mtu atakufanyia yale yale uliokuwa ukiyafanyia watu. Na yote hayo ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, na mifano ni mingi, mifano ya vita vya Badri, mifano ya maswahaba, mambo yaliyowatokea. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.